Jinsi watu wanavyozidi kuhamasishwa dhidi ya funza ndivyo wengi walioathirika wanazidi kujitokeza. Wilayani Narok watu takribani 5,000 wameathirika na kuhangaishwa na mdudu huyu funza. Haya ni kwa mujibu wa mkuu wa afya wilayani Narok, Aba Kalwa. Wanaharakati wa kampeni dhidi ya funza Ahadi Kenya Trust walizuru eneo hilo kutoa msaada na mashauri kuhusu kuepukana na funza kwa jamii ya Wamasai ambao ndio wakazi wengi wilayani Narok.
Hizi funza hazijui kabila. Mkikuyu ako nazo, Mkamba ako nazo, Masai ndio hao ako nazo, Mkalenjin ako nazo, Mkisii ako nazo, Mluhya ako nazo, kila kabila kwa hii dunia ako na jiggers.
Ahadi Kenya wamehimiza wizara za afya kushirikiana kwa karibu ili kuondoa tatizo hili kikamilifu, lakini hata hivyo kushukuru serikali kwa kutilia maanani jambo hili, kinyume na awali ambapo viongozi walipuuza tatizo hili na kusingizia kuona soni kila funza wanapotajwa. Carol Nderi, KTN Leo.